Msikilizaji, kabla hatujaanza simulizi yetu, nataka nikuulize swali moja tu. Je, umewahi kuwa na rafiki ambaye unamwamini kuliko mtu mwingine yeyote? Rafiki unayemwambia kila kitu. Unacheka naye, unalia naye, na unaamini kabisa hawezi kukusaliti. Lakini vipi kama ukweli ni tofauti? Vipi kama nyuma ya tabasamu lake kuna chuki, wivu na mpango wa kukuangamiza kabisa? Hii siyo simulizi ya kawaida. Hii ni simulizi ya kusikitisha na ya kweli kwa watu wengi kuliko unavyofikiria. Ni hadithi ya msichana mmoja aliyepoteza kila kitu kwa sababu ya mtu aliyemwita rafiki. Kuanzia leo, utajifunza kuwa si kila anayekukaribia anakutakia mema. Wengine wanakaa karibu na wewe ili kukuangusha kwa urahisi zaidi. Kaa nami hadi mwisho wa simulizi hii kwa sababu kila dakika ina siri nzito na mwisho wake utakuacha na maswali mengi kuliko majibu. Kama unapenda simulizi za kweli zenye mafunzo, maumivu na uhalisia wa maisha, usisahau kubonyeza like na kujiunga na familia hii kwa kubonyeza subscribe ili usikose simulizi nyingine kali zaidi kama hii. Sasa, tuanze simulizi yetu. Rafiki wa damu.
Amina na Neema walikuwa zaidi ya marafiki. Walikuwa kama mapacha waliotenganishwa tumboni. Kila mtu aliyewaona alijua hawa wawili hawawezi kuachana. Walikulia pamoja, wakasoma pamoja, wakacheka pamoja, na hata walikuwa na ndoto moja, kubadilisha maisha yao. Amina alikuwa msichana mpole, mwenye moyo safi, asiyejua chuki. Alipenda kusaidia watu hata kama hana kitu. Neema kwa upande mwingine alikuwa mchangamfu, mwenye akili ya haraka, lakini ndani kabisa alikuwa na kitu ambacho hakuna aliyekiona, kitu cha giza. Maisha ya Amina hayakuwa rahisi. Baada ya wazazi wake kufariki, aliachwa na shangazi ambaye hakumpenda kabisa. Kila siku ilikuwa ni mateso, matusi, kazi ngumu na njaa. Lakini kitu pekee kilichompa nguvu kilikuwa ni Neema. Neema ndiye aliyekuwa bega lake la kulia, au ndivyo Amina alivyoamini. "Usijali Amina," Neema alimwambia siku moja. "Siku moja tutatoka hapa, tutakuwa watu wakubwa." Amina alitabasamu kwa macho yenye matumaini. Hakujua kuwa maneno hayo yalikuwa na maana tofauti kabisa kwa Neema. Kadri siku zilivyopita, maisha ya Amina yalianza kubadilika kidogo. Alipata kazi ndogo kwenye saluni. Hakuwa analipwa sana, lakini ilikuwa mwanzo. Na hapo ndipo mambo yalianza kubadilika. Wateja walianza kumpenda Amina. Tabasamu lake lilikuwa la kuvutia. Mikono yake ilikuwa na ustadi wa ajabu. Watu walikuwa wanamtafuta yeye tu. Neema alianza kuona kitu. Kitu ambacho hakukipenda. Wivu. Kila siku alipokuwa akimwona Amina akifanikiwa kidogo kidogo, moyo wake ulianza kubadilika. Tabasamu lake lilianza kuwa la kujifanya. "Hongera rafiki yangu," alisema, lakini ndani alikuwa anachoma moto. Usiku moja, Neema aliondoka kimya kimya nyumbani. Alielekea sehemu ambayo hata Amina asingewahi kufikiria. Sehemu ya giza, sehemu ya siri, sehemu ya nguvu za ajabu. Alifika kwenye nyumba ya mzee mmoja aliyekuwa anajulikana kwa mambo ya kishirikina. "Unataka nini?" Sauti nzito ilisikika gizani. Neema hakutetemeka. "Nataka maisha mazuri, lakini si peke yangu." Kulikuwa na ukimya mzito. "Unataka nani aanguke?" Mzee aliuliza. Neema alitabasamu kidogo. "Amina."
Siku zilizofuata, mambo yalianza kubadilika polepole. Mwanzoni ilikuwa ndogo tu. Amina alianza kuhisi uchovu usioelezeka. Kila alipokwenda kazini, alijisikia mzito,
kama kuna kitu kinamvuta chini. Mikono yake ilianza kukosa nguvu. Wateja wake waliokuwa wanamfuata polepole walianza kupungua. Ajabu ni kwamba Neema alianza kung'aa. Alipata kazi nzuri ghafla, akaanza kuvaa vizuri, akaanza kuonekana kama maisha yamemfungukia. Amina hakuona tatizo, alifurahia rafiki yake. Lakini mateso yake yakaanza kuwa makubwa zaidi. Usiku mmoja, Amina aliamka kwa ghafla. Alikuwa anasikia sauti, sauti ya kunong'ona. Amina, Amina. Alishtuka. Alitazama kila kona ya chumba, hakukuwa na mtu. Lakini sauti ile ilikuwa halisi, ilikuwa karibu. Siku zilizofuata, alianza kuota ndoto za ajabu. Ndoto za kukimbizwa, ndoto za kuanguka, ndoto za mtu aliyefunika uso wake akimwangalia gizani. Na kila alipomkaribia kuona sura yake, aliamka kwa hofu. Afya yake ilianza kudorora. Mwili wake ulianza kukonda. Shangazi yake badala ya kumsaidia, alimlaumu. "Wewe ni mzigo tu hapa," alimfokea. Amina alilia kimya kimya. Na kila alipolia, Neema alikuwa karibu, akimfariji, akimshika mkono. Lakini nyuma ya mgongo wake alikuwa anatabasamu. Siku moja, Amina alipoenda kazini, alianguka ghafla. Alizimia. Alipoamka, alijikuta hospitalini. Daktari alisema hakuna tatizo kubwa lililoonekana. Lakini Amina alijua kuna kitu hakiko sawa. Usiku ule ule, Neema alirudi tena kwa yule mzee. "Hali yake ikoje?" Mzee aliuliza. Neema alicheka polepole. "Anazidi kudhoofika." Mzee alimwangalia kwa makini. "Kumbuka, kila unachomfanyia kina gharama." Neema hakujali. "Mimi nataka maisha mazuri, hata kama ni kwa damu yake."
Baada ya kutoka hospitali, Amina hakuwa yule wa zamani tena. Mwili wake ulikuwa dhaifu, lakini moyo wake ulikuwa umejaa hofu. Alianza kuhisi kama kuna mtu anamfuatilia. Kila alipokuwa peke yake, alihisi macho yanamtazama. Na kitu cha ajabu zaidi, kila tatizo lilipoanza, Neema alikuwa karibu sana. Mwanzoni hakutilia maanani, lakini siku moja, Amina alipokuwa akisafisha chumba cha Neema, aliona kitu chini ya kitanda, kikaratasi kilichochakaa. Kilikuwa na alama za ajabu na katikati yake kulikuwa na jina lake, Amina. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi. Alihisi baridi kali ikipita mwilini. Hakuelewa, lakini alihisi hatari. Usiku ule, Amina hakulala. Aliendelea kufikiria kile alichokiona. Ndipo alipoamua kumfuata Neema kwa siri. Ilikuwa saa 7 za usiku. Neema alitoka kimya kimya kama kawaida. Amina alimfuata kwa umbali mpaka wakafika kwenye ile nyumba ya giza. Mlango ulifunguliwa polepole. Neema akaingia ndani. Amina alisogea karibu kidogo, na ndipo aliposikia sauti. Sauti ya Neema. "Nimefanya kama ulivyosema, lakini bado hajafa." Maneno hayo yalimgonga Amina kama radi. Mwili wake ulianza kutetemeka. Macho yake yakajaa machozi. Alitaka kukataa kusikia, lakini ilikuwa ni kweli. Mzee akajibu kwa sauti nzito, "Basi nguvu iongezwe, lakini kumbuka, damu yake ndiyo inalisha mafanikio yako." Amina alishika mdomo wake ili asipige kelele. Alivunjika moyo. Rafiki yake, mtu aliyemchukulia kama dada, ndiyo aliyekuwa chanzo cha mateso yake yote. Amina alikimbia kimya kimya kurudi nyumbani. Alijifungia chumbani, akalia usiku mzima. Haiwezekani, Neema hawezi kunifanyia hivi. Lakini moyo wake ulijua ukweli.
Siku zilizofuata zilikuwa za giza zaidi kwa Amina. Lakini sasa
Alikuwa anajua, na kujua kuliumiza zaidi kuliko mateso yenyewe. Alianza kumtazama Neema kwa macho tofauti. Kila tabasamu la Neema lilikuwa kama sumu. Kila neno lake la faraja lilikuwa kama kisu moyoni. Lakini Amina hakusema chochote. Aliamua kukaa kimya. Akatafuta msaada. Siku moja alikutana na mama mmoja mzee sokoni. Mama huyo alimwangalia Amina kwa muda mrefu. Kisha akasema, "Mwanangu, unateseka sio kwa macho ya kawaida." Amina alishtuka. Alianza kulia. Alimweleza kila kitu. Mama yule alitikisa kichwa. "Huyo unayemuita rafiki amekutoa kafara." Maneno hayo yalimchoma moyo. "Lakini bado hujachelewa," mama aliendelea. "Kuna vita mbele yako na lazima uwe na nguvu." Mama alimpa Amina kitu kidogo, hirizi. "Usiogope, ukweli utashinda, lakini utapitia moto." Kuanzia siku hiyo, mapambano yakaanza. Usiku, Amina alianza kuona vivuli. Kivuli kikimkaribia, kikijaribu kumkaba. Lakini kila aliposhika ile hirizi, kivuli kilipotea. Neema alianza kugundua mabadiliko. "Amina, mbona umenyamaza hivi?" aliuliza. Amina alimtazama tu kwa macho yaliyojaa maumivu. "Najua kila kitu." Neema aliganda. Kwa sekunde chache hakujua la kusema, lakini ghafla alianza kucheka, kicheko cha kutisha. "Basi umejua na bado huwezi kufanya chochote." Hapo ndipo ukweli wote ulianza kufunguka. Neema alikiri kila kitu: wivu, chuki na tamaa ya maisha mazuri. "Wewe ulikuwa unapata kila kitu, watu wanakupenda. Mimi je?" Alifoka. Amina alilia. "Sikuwahi kushindana na wewe, lakini ilikuwa imechelewa." Neema sasa alikuwa mbali sana na yule rafiki wa zamani. Alikuwa amebadilika. Alikuwa hatari.
Usiku mmoja wa mvua kubwa, Neema alimpeleka Amina kwa nguvu ile ile nyumba ya giza. Ilikuwa ni mwisho. Mzee alikuwa tayari. Moto ulikuwa unawaka. "Leo kila kitu kitaisha," Neema alisema kwa sauti baridi. Amina alikuwa dhaifu, lakini macho yake yalikuwa na kitu kipya, imani. Mzee alianza kufanya mambo yake ya ajabu. Sauti zisizoeleweka zilijaa hewani. Ghafla, upepo mkali ulivuma, moto ukazimika, kiza kikatawala. Sauti nyingine ilisikika, sauti yenye nguvu: "Acheni." Ilikuwa ni ile mama aliyekutana naye Amina. Aliingia ndani akiwa na nguvu ya ajabu. Uovu una mwisho wake leo. Mapambano ya kiroho yakaanza. Neema alianza kupiga kelele, mwili wake ukaanza kutetemeka. Nguvu aliyokuwa anatumia ilianza kumrudia. "Naomba msaada," alipiga kelele, lakini ilikuwa imechelewa. Mzee alitoweka gizani na Neema alianguka chini, akilia, akitetemeka. Amina alimtazama, machozi yakimtoka. Licha ya yote, bado alimpenda kama rafiki, lakini maisha yalikuwa yamebadilika milele. Asubuhi ilipofika, Neema alikuwa kimya. Alipoteza kila kitu na Amina alibaki hai, lakini na kovu moyoni. Funzo la simulizi: sio kila anayekuita rafiki anakutakia mema. Wengine wanakutazama, wanasubiri uanguke, na wakati mwingine adui yako mkubwa
Yuko karibu zaidi kuliko unavyofikiria.
Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Kama umefika mpaka hapa, basi wewe ni mtu wa kipekee sana. Asante sana kwa kutumia muda wako kusikiliza simulizi hii hadi mwisho. Najua si kila mtu anaweza kusikiliza hadithi yenye maumivu, usaliti na hisia nzito kama hii, lakini wewe umeweza, na hilo lina maana kubwa sana kwangu. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Ni sehemu gani ya simulizi hii imekugusa zaidi? Ni pale Amina alipogundua ukweli? Au pale aliposalitiwa na mtu aliyemuita rafiki? Au labda mwisho wake ulikufanya uhisi nini? Andika maoni yako hapo chini kwenye comment, kwa sababu sauti yako ni muhimu, na hapa kila mtu anasikilizwa. Usiondoke bila kuacha like kama simulizi hii imekugusa. Na kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana kwenye familia hii. Bofya subscribe ili uendelee kupata simulizi kali zaidi zenye mafunzo, hisia na ukweli wa maisha. Asante kwa kuwa sehemu ya hii safari. Tutaonana kwenye simulizi nyingine, lakini kumbuka, si kila rafiki ni rafiki wa kweli.
Asante kwa kuangalia simulizi hii. Tunakupenda. Tunakupenda.